Wewe unalala tu masaa yote mpaka saa hii ni karibu saa 3. Hata kuosha vyombo utaosha vyombo. Mtu akikuja hata akiomba maji tutampatia na nini?
Nioshe vyombo. Nioshe vyombo kwani mimi nilikuja hapa kufanya kazi? Kwani mimi ni house girl?
Maana ya kuolewa ni nini?
Hai. Mimi ni house girl.
Ah ah, maana ya kuolewa ni nini?
Sio kuolewa ni kuosha vyombo.
Nani ya usikali wako?
Siwezi.
Eh?
Ah.
Na kwa nini unanifanya hivi wewe? Mbona hutaki kufanya kazi kwa nyumba?
Siwezi. Siwezi fanya.
Sasa utafanya kazi gani?
Ni
Kama utafanya hivi.
Madhe, kwani shida
kukula, si ni kukula. Kwani
Sasa umefanya vizuri umeingia.
ni ile
Mimi poma niko na shida na tabu. Huyu kuosha vyombo naye haosangi. Eh?
Vivian tena?
Jose, umeamua aje?
Na huyu ni nani?
Anyway, mimi si hiyo imenileta. Madhe, mimi nimekuja.
Eh.
Si hapa ni kwetu.
Eh.
Vivian ni mke wangu. So mimi nimekuletea mke wa pili akusaidie. So
Ati mke wa?
ni wa pili.
Na vile aye na vile mtoto wangu.
We madam, hebu ngoja.
We, usimkuse hata kidogo.
Shida yako ni ukikuja hapo kuambiwa madam, hiyo ni tabia mbaya.
Umefanya vizuri umekuja. We, wacha kunisikuza.
Tulia Vivian.
Kwani hivyo ndio unatakanga? Jose, umeamua aje mimi ni bibi yako alafu naletea hapa kisichana kingine?
Hadi wewe ni mzungu tena wewe ni mweupe. Wewe ni mweupe smart.
Acha ujinga bana.
Aki.
Vivian, mimi kwani tumelia mara ngapi?
Jose, tunaishi vizuri, tunaishi na amani. Kumbe unafuatanga maneno ya mamako.
Mnaishi vizuri? Mnaishi vizuri aki?
Si kwani mara mama hata huyu ameona chenye umefanyia mamangu saa hii tuko pale sisi tunaona chenye unafanya.
So nimemfanyia nini? Kwani nimeosha vyombo mimi ni house girl?
Mimi nimeleta mtu ambaye unarusha, anarusha. Anatetea mamangu, anajali maslahi ya mamangu.
We madam, huyu ni madinlo
Wewe Vivian.
We, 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 we.
wangu. Ukikuja kwa hii boma kuambiwa niko na bwana.
Ah, kuna bwana aje?
Hakukwambia kuna bibi mkubwa.
Wewe acha ujinga.
Hakuna pale utakaa we msichana.
Unaona vile unakorofisha hata huwezi muonyesha heshima.
Itakaa.
Hmm? Huwezi muonyesha heshima.
Heshima ya nini muonyeshe?
Eh, huyu bibi yako hana heshima, bibi mkubwa na hana akili hata hana
Ana
Hakuna pale utakaa
adabu.
akili huyu, ana akili.
nimekuambia.
Unadhani ako na akili?
Unaishi na mtu kama huyu?
Eh, ananisumbua.
Kwanza ako uchi, unavaa aje panti mbele ya mother in law?
Eh?
Panti mbele ya mother in law.
Nimekuambia sio hiyo yako ndo mzuri.
Ai.
Ah, hii ni refu hii, sikati
Jose, nataka
Wewe hii yangu ni refu.
refu hii.
uniambie.
Vivian, wacha na mimi bana.
Hii halafu ni ngumu.
Jose, nataka uniambie.
Nikwambie nini?
Umeamua aje?
Ah, wacha niongeleshe
Umenileta
Wewe ati ameamua
madhe.
kwenu alafu ndo nilete
aje?
Ah, wacha niongeleshe madhe.
We, wachana na mtoto
Madhe, wewe nisikize.
kwanza mimi.
wangu wewe.
Madhe, mimi huyu amekuwa customer wangu wa pikipiki kwa muda mrefu sana.
Eh. Hakuna pesa.
Heshima ako nayo, ananiongelesha vizuri.
Eh. Eh.
Akikuja stage mimi nimenakaa nimehuzunika, ananiongelesha vizuri, ananiambia usijali mambo ya dunia.
Na nilisema watu wa Ndudi wote.
Wangu umefanya mtoto wangu anaishi vizuri.
Mimi so nikaona
Unaona mpaka mtoto wangu ako na raha.
Madesikia.
kuliko nilikuwa natulizwa huko, nyamaza, mimi naongelesha madhe bana.
Eh.
Kuliko nilikuwa natulizwa huko kwa barabara.
Eh.
Heri pia nikuje nitulizwe kwa nyumba, mama yangu pia akituliza.
Ah! Jose wangu umefanya vizuri.
Mimi nimefanya kazi mzuri sana madhe.
Umefanya vizuri haki.
Okay, Jose.
Sasa hii utaumia au utaumia tena, hata mimi sitaumia.
Nikisema watu wa Ndudi ni malaya na unadhani ni uo?
Eh?
Hakuna mtu amekufukuza Vivian.
Uko na mimi kwa nyumba. Mbona una.